Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati 28 na ule mstari wa 17. Kumbukumbu la Torati 28 na ule mstari wa 17 nasema, litalaaniwa kapu lako na tamani niweke sawa hii kwamba vitu vyako kufa, manake cha kwanza hicho katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 17 tunazungumza chanzo cha riziki, manake chanzo cha riziki hasa hasa kwenye habari ya chakula, manake kwenye habari ya chakula chako kitakuwa ni cha tabu, manake angalia kwa hali ya kawaida, manake kile kitu kinachokupatia wewe. Kwa mfano kuna watu ambao kuna watu huwa wanawapatia aidha chakula au kitu kingine chochote. Kwenye habari ya chakula kama hivyo, manake huyu mtu ataishiwa huyu mtu, maana yake chanzo chako cha kupata chakula, Chanzo chako cha kupata chakula kitakufa. Chanzo chako cha kupata chakula kabisa hiki kitakufa. Na ndipo hapo inaishia. Kuna baadhi ya watu wengi, hata kama alikuwa na hela kiasi gani, alikuwa na kazi, inafikia hatua kwamba inabidi aanze kuomba omba kwa watu wengine. Kuona kwamba chanzo chako cha chakula kikafa kabisa. Tukisoma katika 28 hiyo na mstari wa 17 nasema, italaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Italaaniwa kapu chako na chombo chako cha kukandia. Maana kile kikapu kinachobebea kile chakula, ambayo inawezekana ni kazi yako ndio imebeba chakula chako, inawezekana ikawa ni huduma yako ndio imebeba chakula chako, inawezekana ikawa ni chochote kile ambacho kimebeba chakula chako. Kwa hiyo kitalaaniwa. Manake laana inapokuja juu ya kitu, manake lazima kife. Hakunaga laana ambayo inakuja kwa ajili ya kubariki, manake lazima kife. Kwa hiyo kitalaaniwa hicho chombo chako cha kukandia na cha kukandia, kapu lako na chombo chako cha kukandia. Manake kitalaaniwa kapu linalobeba na chombo chako cha kukandia, vyote vitalaaniwa. Kwa manake usiwe navyo. Kwa hiyo ukiota umekufa, manake mojawapo vitu vyako vitakufa, sawa? Lakini pia ukiota umekufa pia kumbuka kwamba you are not existing anywhere, manake haupo mahali popote pale. Kwa hiyo laana popote pale unapoenda inakuandama, mauti inakuandama. Katika Kumbukumbu 28 na mstari wa 16. Kumbukumbu 28 na mstari wa 16 inasema, utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Manake utalaaniwa mjini, lakini pia utalaaniwa mashambani. Ukiota umekufa, manake unakuwa you are not existing somewhere anywhere, manake unakuwa haupo mahali popote, manake wewe umekufa. Kwa manake zile laana zinakufuata popote utakapoenda, manake vitu vyako vinakufa. Ukisema uende mjini ukafungue kitu kinakufa. Ukisema uende kijijini ukalime kinakufa. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe umeshakufa tayari. You are not there, you are not existing. So vitu vyako vinakufa. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa kwamba utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, maana utalaaniwa kijijini. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana katika hili upate kuelewa. Na ndio maana huyu mtu aliyeota amekufa, manake hata akienda wapi, hata akifanya nini, always atabaki kuwa amekufa. Kwa chochote atakachokiwa na amekipanda, ameweka biashara, itakufa kwa sababu haiendeshwi na mtu. Kwa hiyo manake wewe umekufa. Haya, Pia vitu vya ndani na nje vitakufa. Vitu vya ndani na nje yako vinaweza vikafa. Vitu vya ndani na nje yako vinaweza vikafa. Tuone katika hiyo Kumbukumbu 28:19. Kumbukumbu 28 na ule mstari wa 19. Mstari wa 19 inasema, utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Manake hii hali ya laana inayokuja kwako kwa baada ya mauti ni kwamba, hebu angalia hali halisi ambayo ipo hapa. Ndio tunasema sasa, kama ukiota umekufa na bado uko hai, yawezekana kuna vitu vyako ambavyo vimekufa. Sasa kuna vitu vyako vya ndani ya nyumba yako na vya nje ya nyumba yako. Maana yake hapa tutaweka kwa misingi hii miwili kwamba ndani ya mwili wako, manake roho wako wa ndani, manake nafsi yako ya ndani itakufa, itakufa, itakuwa haina matumaini, itapoteza chochote kile ambacho inakuwa inashika, itakuwa haina matumaini kabisa kabisa, na itakufa, itakuwa haina furaha, haina amani, haina matarajio. Manake ndani ya mwili wako vimekufa, na vya nje pia. Manake nje kule kuna watu ambao yawezekana walikuwa wanakutarajia, lakini sasa na wao hawana tena muda na wewe, manake nao wamekufa kwako. Manake unapoingia na kutoka, vya ndani yako na vya nje yako vimekufa. Sasa kwa manake kuna watu ambao unawategemea kwenye vitu vyako, lakini nao wamekufa kwako tena. Kwa manake laana ile imekuja, unapoingia ni laana, unapotoka nje pia ni laana. Kuna vitu vyako vya nje ambavyo kwa unavitegemea pia vimekufa, watu wamekufa, vitu vimekufa, huna tena kitu. Madeni, misongo ya mawazo, mahali mahali, kila mahali. Lakini pia vitu vya ndani yako na nje yako, kwa msingi wa pili ni kwamba vilivyoko ndani vitakufa, ndoa itakufa, watoto, tabia, elimu, afya ndani vitakufa. Umeona, vilivyoko ndani mwako, chochote kile ambacho kiko ndani yako, manake ndani ya nyumba yako kitakufa, na hata kichoko nje pia unachokitegemea kitakufa. Uingiapo umelaaniwa, utokapo umelaaniwa. Manake utokapo unaenda kutafuta huko huko laana inakufuata, manake mauti inakufuata huko huko kuua vitu vyako. Unakamtaji kako ghafla, umepita mahali, umesababishiwa ajali, kameondoka kote. Kwa manake umetoka na laana, lakini ukirudi pia una laana. Manake ulitoka una deni. Sasa inawezekana ulikuwa umekopa kamtaji, umerudi una madeni. Manake unapoingia na kutoka ni laana tupu. Unatoka nyumbani umeshagombana huku, kelele, ugomvi tayari, manake amani imeshakufa. Utulivu umeshakufa. Unapotoka nje pia, unapoenda huko hehe, ndo kabisa. Kwa hiyo angalia kwa hali halisi, angalia vitu hivyo. Kwa hiyo unapota umekufa, manake vitu vyako vinakufa. Vitu vyako ni pamoja na hivi ambavyo tunavizungumzia hapa. Sasa pia katika afya yako kuharibika, afya yako kuharibika manake afya yako kufa. Ukiota umekufa manake afya yako inaweza ikafa. Katika Kumbukumbu hiyo hiyo 28 mstari wa 21 mpaka 22. Kumbukumbu 28 mstari wa 21 mpaka 22 anasema, Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hali ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hali ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu, kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Jamani, hayo ni magonjwa mbalimbali ambayo yamebeba afya yako. Manake afya yako inachukuliwa. Ukiota umekufa, manake umekufa, huna afya tena, manake afya yako inachukuliwa, manake naharibu. Ukiota umekufa, manake kuna vitu vyako pia vinakufa kama tulivyosema, afya inakufa. Manake vitu vingi hapa vimetajwa ambavyo kutokana na muda, soma tu utavielewa wewe mwenyewe.
Bwana atakuambatanisha na tauni, magonjwa ya mlipuko, Hata atakapokwisha kuondoa katika nchi uingiayo na kuimiliki, Bwana atakupiga kwa kifua kikuu. Tunajua kifua kikuu ni nini, kwa homa nini, kwa kuwashwa tunajua ni nini, kwa hali ya moto manake ni nini, kwa watu wanasikia tu moto moto tu muda wote, na kwa upanga manake hata kwa risasi unaweza ukafa, au kwa kisu au kwa panga, na kwa ukaufu na kwa koga. Manake ukaufu ni ile hali ya kukauka kwa mifupa, pia wakati mwingine kukauka kwa ngozi, mifupa kukakamaa pia. Manake hayo ni magonjwa mojawapo ambayo ukiota umekufa manake afya yako inakufa na yenyewe. Sasa pia tuenda haraka haraka kidogo, pia baraka zako baraka zitokazo juu na chini kutokufika kwako. Manake ukiota umekufa, manake baraka ambazo zinatoka kwa Mungu juu na zinatoka chini ya ardhi kutokufika kwako. Sasa kwa sababu wewe umekufa, unataka hizo baraka za nini? Umekufa kama tu umemaliza, unataka afya ya nini? Manake lazima magonjwa kuambatanishe na mauti. Sawa, kusudi ufe kabisa moja kwa moja. Sasa pia baraka zinazotoka juu mbinguni na zinazokuja duniani, zinazotoka mbinguni ambazo zipo kwenye nchi na juu ya mbingu, kutokukufikia hizo baraka. Tutasoma hiyo Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 23. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 23 inasema, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Na mbingu inasema, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako, sio kichwa cha mwingine, kumbuka. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako, sio kichwa cha mwingine. Mbingu za kwako wewe ambazo ziko juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, sawa? Na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Manake chochote kile ambacho utakipanda kwenye ardhi, chochote kile ambacho baraka ardhi inatoa wewe utakipata. Chochote kile ambacho mbingu inaachilia hutakipata. Kuna watu ambao ukiangalia hawana maisha kwa kweli, lakini hebu angalia mvua inaponyesha hawana cha kupanda. Mvua inaponyesha hawana eneo la kulima. Mvua inaponyesha hawana chochote kile cha kunufaika na mvua hiyo. Umeona, manake baraka ambazo zimetoka juu mbinguni hazijamfikia muhusika, hazijamfikia mlengwa. Kwa manake huyu mtu amekufa. Sasa hizi baraka haziwezi kumfikia kwa sababu amekufa. Sasa na pia baraka ambazo ziko chini ya ardhi, chini ya ardhi hii zinakauka zote. Manake baraka za kupata mazao, mtu hapati mazao hata kama atapanda ni chuma. Sasa kwa chuma unavuna nini? Huwezi ukavuna chochote. Umeona? Kwa hiyo hata kama au kwa muda ule wa mvua umefika, manake huyu mtu ataugua. Mvua ikiisha huyu mtu atapona. Manake zile baraka za mvua na baraka ya ardhi hazijaungana kukubariki. Kwa hiyo lazima uelewe, fursa ambazo zinaitwa na mvua hazitakufikia. Fursa ambazo zinaitwa na ardhi hazitakufikia. Nini? Kwa sababu umekufa. Kwa hiyo zile fursa zote zinakosekana kwako. Ndio maana unaona unaugua wakati wa kilimo, unaugua sana wakati ambapo masika ndio yamepamba moto. Unaona kabisa kwamba hiyo hali nakupata, manake hutapata chochote katika hiyo hali, manake mbingu zako wewe zitakuwa shaba, manake hakuna mvua itakao kunyeshea wewe, hata kama unanyeshewa actually kabisa hivi, lakini mvua ni baraka. Sasa yale matunda yanayotokana na baraka manake hutayapata. Sasa kwa hiyo na ardhi yako itakuwa ni chuma, hutalima, manake huwezi kulima juu ya chuma, na hata kama ukilima hutavuna juu ya chuma. Kwa manake pia baraka zako kuto kujiria na kukupata, baraka hizo toka juu na chini. Sawa, tukiendelea pia hii ya mwisho anasema ushindi wako. Cha kwanza ushindi wako kufa, sawa, ushindi wako utakufa, hautashinda, sawa. Hali ya kukata tamaa utakuwa nayo, sawa. Ushujaa wako pia utakufa, sawa. Na hali yako ya kufa, yani manake Adui yako ndiye atakayekuwa anashinda. Hebu ngoja tusome Kumbukumbu 28:25. Kumbukumbu 28:25. Inasema Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako. Utatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba. Nao utatupwa huko na huko katika falme zote za duniani. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako, utatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba, nawe utatupwa huko na huko katika falme zote za duniani. Manake ushindi wako kufa, hautapata ushindi. Manake hali yako pia kukata tamaa utakuwa nayo, ushujaa wako kupotea, ukishaona hivyo, umeona, na kufa mbele ya adui yako. Manake adui yako kushinda muda wote, hutashinda. Manake ukiota umekufa, mtu huyu anashindana na mtu aliyekufa. Manake wewe umekufa, huna tena cha kushindana naye. Maiti haishindani na mtu, manake maiti inabebwa inapelekwa makaburini, haiwezi kashindana na mtu hata siku na moja, manake inabebwa inapelekwa makaburini. Kwa manake wala hakuna hata haja ya kuhangaishana. Kwa hiyo hutawahangaisha watu, kwa sababu ukipambana na mtu fulani unashangaa unapigwa wewe. Hata kama una shida wewe, una kesi wewe, cha ajabu wewe kesi unashindwa wewe mwenyewe nini? Kwa sababu tayari una roho ya nini? Roho ya mauti imekuja kwako. Sawa? Kwa hiyo roho ya mauti inakuwa imekuja kwako. Sasa tunamalizia ya mwisho hii kwamba ukiota umekufa. Tukishamaliza hapa tunakuja chanzo cha mauti. Sasa chanzo cha mauti ndio tutakuja kumalizia. Sasa nyingine, ukiota umekufa manake hatima yako kufa, manake hatima ya kwako, matarajio yako wewe yanakufa. Manake kuna mtu alikuwa anaenda kuomba kazi akaota amekufa, manake matarajio yake yakawa mfaje, yamefeli, yamekufa. Kuna mtu alikuwa anaenda labda kusoma, cha ajabu akaota amekufa. Kwa hiyo manake hata alipoenda au vitu vyake vikafa, matarajio yake yakafa, hakwenda tena kwenda kusoma. Manake the death comes. Ukiota umekufa manake jua kama tulivyosema matarajio yako. La tatu hilo, matarajio yako kufa. Sawa? Sasa kwa mfano tutafunua Kutoka 28, Kutoka 28. Tutafunua Kutoka 28 na ule mstari wa 7 nafikiri. Kutoka 28 na ule mstari wa 7. Matarajio yako kufa, manake hatima yako kufa. Hatima gani? Kwa mfano, kuna mtu anapambana mahali, anategemea kushinda. Yuko kwenye interview anategemea ashinde. Yupo kwenye kitu fulani cha ushindani kwenye siasa, anategemea ashinde, lakini ghafla anashindwa. Aya, Ufunuo 28 mstari wa 7 inasema, Ufunuo 28:7 inasema, hebu angalia hii hali, tatu ambatanishe. Ufunuo 28 mstari ule wa 7, inasema itakuwa Ufunuo 28, Kutoka 28 na ule mstari wa 7. Ufunuo.